Baada ya muda mfupi tu wa ndoa ya Dulla Makabila na Zailisa ama Zai kutokea katika tamthilia Jua Kali, unaambiwa kimeshaumana na ndoa imeingia doa, yaani watu hawa wawili tayari washa separate. Ukipita kwenye ukurasa wa Zai sasa hivi utakuta hakuna picha ya Dulla Makabila wala picha ya harusi, na ukurasa huu hapa ni wa Zai wenye followers 300,000. Mnaona eh? Na anachokiposti sasa hivi ni biashara na vitu vingine kama hivyo. Unaambiwa limetokea bonge moja la balaa lililosababisha Zai kuweza kutimka na kurudi nyumbani kwao. Okay, so Dulla yeye kwa upande wake tunaona kuna baadhi ya picha pia amezipunguza, lakini kuna nyingine bado zipo za harusi. Utakuta kama hii ikiwa inamaanisha kwamba Dulla bwana bado anampenda mkewe, lakini Zai anaonekana kukasirika to the maximum kiasi kwamba yani hataki kusikia lolote. Sasa inawezekana ni swala la muda tu na wanaweza wakarudiana ama ni vipi, lakini mpaka sasa hivi tayari Dulla ameshapeleka talaka moja, ameshampa Zai talaka moja tayari mpaka wakati huu hapa. Hii ni kwa mujibu wa za ndani kabisa, yani za kule kwenyewe jikoni zinakotoka. Unaambiwa Zai tayari ana talaka moja. Sasa tatizo ni nini basi? Kwa nini Dulla ameweza kuyafanya hayo? Unaambiwa bwana, issue iliyopo ni kwamba Dulla haya mambo yake ya kazi kazi. Jamani, inabidi muwe makini na watu ambao mnaolewa nao. Wewe unaolewa na mtu mwanamuziki unategemea asifanye vitu kama hivyo, kwa sababu ingekuwa ni hivyo basi Zuchu siku nyingi angekuwa shajikataa kwa Diamond, kwa sababu tunaona Diamond anapiga picha na wanawake, anafanya hivi, anafanya vile. Sasa mwanadada hapa Zailisa yeye ameshindwa kabisa kuvumilia na hajataka mambo ya kipuuzi kuendelea katika maisha yake. So alichokifanya, aliuwasha moto baada ya Dulla Makabila kuonekana kwenye clip ya video akiwa anacheza na mwanamke. Sasa ule mchezo ambao alikuwa anacheza na ule mwanamke ni mchezo ambao uliweza kutrigger mapepo ya mwanadada Zai. Na Zai akashindwa kuvumilia kabisa.
Abada ndo yeye aliyekubalika kwa baba.
Ukumbuke kwamba Zai ashagi kuolewa na aliachana na mume wake, and then akaja akadate mvulana mwingine ambaye alikuwa ni mpiga picha wa Jux. Na wakati Dulla anataka kumuoa huyu mwanadada, unaambiwa alikuwa na muda mfupi sana kwenye mahusiano, ambapo huyu mwanadada ndio alikuwa ametoka kukorofishana na huyo mpiga picha wa Jux, na jamaa akawa amelalamika sana, akaongea vitu vingi, lakini kubwa alilolisema ni kwamba kwani vina muda basi wataachana soon tu, na akatoa mpaka wimbo. Of course alilalamika sana kwa kusema kwamba Dulla amemuibia mwanamke wake kwa sababu yeye bado anampenda, lakini sasa Dulla ndo ashaoa. Na walipoulizwa pia wana muda gani kwenye mahusiano mpaka kufikia hatua ya kuamua kuoana, walichosema ni muda mfupi, lakini haijalishi. Kinachojalisha wanapendana. So guys, mimi ningependa mjifunze kwamba kabla hujaingia kwenye ndoa, make sure una muda wa kutosha kumsoma wewe unaingia naye kwenye ndoa, kwa sababu kila mtu ana side nzuri yake na ana side mbaya yake pia. So make sure unamsoma, halafu unaangalia yale madhaifu yake. Je, utaweza kuyabeba for the rest of your life ama huwezi? Na kama huwezi, basi utajua mwenyewe cha kufanya, na kama utaweza, basi good for you. So Dulla bana, unaambiwa hiyo video ambayo Zai ameipata, ambayo pia ikasababisha Zai kupaniki na kuanza kuongea vitu vibaya kwa Dulla, mpaka Dulla kufikia hatua ya kupata hasira kali na kumtandika Zai kweli kweli, kiasi kwamba amemwachia makovu pamoja na vidonda usoni. Ni kitu ambacho kimemkasirisha sana Dulla. Sasa mi sijui, labda Zai alianza kuongea vibaya sana ama Dulla ndio hataki kuambiwa makosa yake, kwa sababu kuna aina hii ya watu ambao wao wakikosea hawataki kuambiwa makosa yao, hawataki kuona wamekosea, wanataka wao kuwa malaika. So I don't know what's happened guys. Na vitu hivi vya mahusiano na ndoa na makorofishano uwaga ni vya watu wawili, ndio wao wanaelewa situation ikoje na huyo mtu ambaye yuko kwenye situation ni mtu wa aina gani. Of course ni wao wenyewe wawili ndio wanajuana. Sasa Dulla badala ya kutaka utatuzi wa hili swala baada ya huyu mwanadada Zai kuondoka nyumbani kwao, Dulla alichokifanya amesukuma talaka iweze kumfikia huko huko aliko. Yani kiufupi ni kwamba hataki majadiliano na mtu yoyote. Inauma eh?
Zote, kila rangi, kila style kama unavyoona jamani.
Zai yuko bize kwenye endorsement na matangazo ambayo analipwa kwa ajili ya kufanya hayo matangazo. Yani hajali chochote, ndo kwanza ameenda zake kwa ajili ya kurekodi hayo matangazo. Lakini sasa kuna marafiki wa Dulla ambao pia nao wamepata wasaa wa kufunguka. So Dulla marafiki zake wengi ni macomedian. Kwa hiyo wanapoongea na yeye, wanapomshauri ama wanapochangia chochote huko mtandaoni, wanachangia kwa njia ya comedy. Sasa wacha tuangalie huyu rafiki yake mmoja ameongea kitu gani. Ukiachana na huyu, yupo mwingine pia.
Huu ni ujumbe wangu, huu ni ujumbe wangu kwa Dulla Makabila.
Dula, nimesikia. Mimi sio mnafiki, mimi ndugu yako kabisa wa damu. Mimi ni mwao mwenzako. Nimesikia umeachana na mke wako. Dula, katika harusi yako nimekuja, nimejichetua, nimefanya kila kitu katika harusi yako Dula. Hata miezi 8 haipo nasikia umeachana na mke wako. Dula, tusiwape watu maneno ya kuongea Dula. Watu wataongea Dula. Tusiwape watu maneno ya kuongea Dula. Katika ndoa changamoto ni nyingi Dula, hata kama mke wako akukosea au wewe ndio umemkosea, mtafute mke wako, kaa naye chini, kama kweli mmeachana, malizaneni Dula. Nakuomba Dula, niko very serious Dula. Tutawapa watu maneno ya kuongea Dula. Mke wako umeachana naye na pia Dula, hapana Dula, nakuomba. Wengine watashinda kukwambia ukweli, wanafiki, marafiki zako wanafiki watakucheka zani Dula. Mimi nasema ukweli Dula. Naomba Dula, rudiana na mkeo. Najua unampenda. Najua rudiana na mkeo Zailisa. Najua unampenda kweli. Najua. Dula. Dula Makabila, naomba rudiana na mkeo tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Mwanaume kamili atoe talaka haraka hivyo. Nimemaliza.
Huyo ni mkali wenu, na hiyo ni moja kati ya clip yake ambayo ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtaka Dula Makabila kuweza kurudiana. Rudiane na mkewe bwana, kwa nini anafanya hivyo? Lakini pia kuna huyu hapa anaitwa Stan Bakola. Yeye ameposti picha ya Dula hiyo alafu akamwekea kamziki.
Homie, I'm single.
So hiyo ni ngoma ya Harmonize ambayo inatumikaga kwa watu ambao wanakuaga design kama wameachwa hivi afu wanataka kuhamishia feelings zao kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi waga wanaikaga kwa kanyimbo. Sasa Stan yeye amemwandikia tu welcome my nigga, yani karibu katika chama letu sie ambao tuko single. So hii ikafanya sasa watu wazidi kupigia mstari kwamba okay, kumbe hii issue iko serious kiasi hiki kwamba Dula ameshachana na mke wake, yani muda mfupi tu hivi. Anyway, sasa tuone yule ex wa Zai yule, si mnakumbuka kwamba jamaa alilalamika sana, aliongea vitu vingi sana, akasema pia hayo mapenzi hayana hata muda na nini. Hebu tuone naye pia amefanya kitu gani ama amezungumza nini. Ye bwana kwanza ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram and then I mean kwenye status zake, I think hii ni WhatsApp, akawa ameandika kwamba da, nimesikitishwa sana na hii habari. Mungu Baba, naomba isiwe kweli. So ameandika kama kinafiki fulani hivi kwamba naomba isiwe kweli. Jamani, kuna ex ambaye anatamani ex wake ambaye amemwachia maumivu, kweli isiwe kweli. Anyway, so hivyo ndivyo ambavyo huyo Mingo Class, hebu tujaribu kumtafuta kwanza Mingo Class kama tutamuona katika ukurasa wa Instagram, and of course here we are, huyo pa Mingo kwenye Instagram yake. Anatupostia tu watu. Okay, so hii ilikuwa ni status ya Instagram na ndo hiyo hiyo, hajaposti huku katika page yake, na hivyo ndivyo ambavyo amesema.
Naona poa tu, yani poa tu.
Hii ndo ngoma yake aliyoimba baada ya kuachwa kwamba naona poa tu, alivyosema tuachane, naona poa.
Twende twende twende. Sisikisema.
Okay, so huyu ndo ex jamani wa Zailisa ambaye walidhalilishana kwa namna yake baada ya kuachana. Unajua kwa nini walidhalilishana? Mwanamke amtaki mwanaume, mwanaume anamtaka mwanamke, na issue ilikuwa ni hiyo hiyo kugombana na nini. So Zai akaona ajikataa aende kwa mtu mwingine ambaye pengine angempa furaha, lakini sasa makosa aliyoyafanya ni kwamba hakuwa amejiandaa vya kutosha kikamilifu kabisa kuweza kuingia kwenye uhusiano jipya. Yeye alichokifanya, aliingia tu bila kupima uzito ama kina cha yale maji aliyokuwa anayaingia. Sasa mwisho wake akajikuta ameingia siko. So guys, habari ndo hiyo na hiko ndo kinachoendelea katika ndoa ya Dula Makabila, na mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.